Naitwa Hamisi Slim, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya Temeke. Natoa wito kwa vijana, hususan wananchi wote na vijana wote walioko kwenye wilaya yetu ya Temeke. Hapa nilipo nipo kata ya Toangoma, na wahusia na niwaombe vijana wote kwamba waje kushiriki michezo hii, sababu tunatambua kabisa kwamba michezo kwanza ni sehemu ya kipaji, kujua vipaji vyao, lakini pia michezo ni sehemu ya ajira, kwa sababu sasa hivi mpira wa miguu ni biashara. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba kupitia michezo hii tutaweza kupata vijana ambao wataweza kwenda kucheza michezo ama football ya kulipwa nje ya nchi. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana hususan wa Chama cha Mapinduzi wanaotokana na jumuiya ya wazazi na jumuiya zingine zote zinazohusiana na Chama cha Mapinduzi, basi wajitokeze kwa wingi waje kushiriki michezo hii. Hii wito wangu kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia viongozi wa jumuiya ya wazazi washirikiane kwa pamoja kuisaidia serikali katika kupambana na huu ukatili wa kijinsia kwa watoto.
Kwa jina naitwa Gala Omari Ndogondogo, ni mjumbe katika bodi ya ligi ya ngazi ya kata. Lengo la kuweka haya mashindano ni kutaka kuibua vipaji mbalimbali vya vijana wetu katika ngazi ya mtaa. Lakini ligi hii ipo katika ngazi ya kata. Kata yetu ina mitaa 14. Naamini kila mtaa mmoja una timu mbili ambazo zitashiriki katika ligi ya ngazi ya kata. Lakini lengo ni kuenda kushiriki katika ligi ya ngazi ya jimbo na kuelekea mkoa kwa ujumla. Lakini yote kwa yote ni kutafuta vipaji mbalimbali vya vijana wetu. Lakini pia nitoe wito kwa wazazi wenzangu, wazazi tuweze kuwaruhusu vijana kutafuta vipaji. Mimi nafikiri sasa hivi mpira ni ajira. Kwa hiyo kama ni ajira ni lazima watu wajitolee. Kuna watoto wana vipaji vingi sana. Tunawatafuta watu wenye vipaji. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wazazi wenzetu waweze kutoa watoto wao, waweze kuwaruhusu wafike hapa, tuweze kufurahika pamoja, tuwe na furaha, lakini pia mazoezi ni afya, watoto wawe na afya. Lakini pia katika mazoezi yetu tumeanza hapa na kupinga ukatili wa kijinsia, bwana. Tunafikiri watu wameona hapa tunapinga ndoa za jinsia moja, tunapinga ushoga, tunapinga mambo mbalimbali ambayo yasiokuwa utamaduni katika jamii yetu. Lakini nasema asanteni sana kwa mahudhurio mazuri.
Upande wangu ninaona mpira ni burudani. Watu wanapocheza, wachezaji wanapocheza mpira, basi watazamaji hushangilia na kufurahi juu ya magoli. Lakini pia mpira ni afya. Unapocheza toa jasho, sumu inatoka mwilini. Lakini pia mpira ni uchumi. Mpira ni uchumi kwa maana kwamba mpira unapochezwa watu huwekeza, kwa akina Mo wekeza. Lakini pia mpira ni ajira. Unaona vijana wamekuwa wakiendesha maisha yao kupitia mipira, kama ambavyo unaweza ukatolea mfano akina Samatta wanacheza mpira, wanaendesha familia zao, wazazi wanategemea. Kwa hiyo kwa mimi ninatoa wito kwa wazazi wenzangu kuhakikisha kwamba mpira wanaupa kipaumbele kama wanavyoweza kutoa vipaumbele katika maeneo mengine.
Naitwa Pili Athumani Isa, ni katibu mwenezi tawi la Matumbulu B kutokea kata ya Toangoma. Mimi kama mama na hasa wanawake wenzangu kuruhusu watoto kucheza mipira kwa sababu ni fursa na ni vipaji, na michezo ni afya kwa jamii. Kwa hiyo akina mama wenzangu wasizuie watoto wao, wawaruhusu na wawasapoti sana wakiwa wanaenda kwenye michezo. Hii ni fursa, wakina mama tuamke, kwa sababu wakina mama tunaweza. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwapa watoto wetu moyo na kuwatia nguvu kwenda kupambana kwenye fursa hizo. Sio mpaka kusoma tu, ajira zipo hata za vipaji vile vile watoto wanachukuliwa.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Pia mimi kwa majina naitwa Hussein Badi Mbwambo, ni captain wa Mzinga B. Tunamshukuru Mungu tumepata matokeo ya magoli mawili dhidi ya wapinzani wetu. Kwa mchezo ulikuwa mgumu sana, wapinzani walikuwa wagumu, walikuja vizuri. Ila kwa kuwa tulijiandaa vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo. Sina la ziada.
Kwa jina naitwa Rashid Ahmad Likungo, nacheza Goroka FC. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa mchezo tumemaliza salama na tunaendelea vizuri. Tuna matumaini makubwa ya kuchukua ushindi huu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa mchezo mzuri na timu ilikuwa nzuri na wapinzani walikuwa vizuri.
Hii mchezo ulikuwa mzuri, wote tumepambana isipokuwa tumetoka bila bila. Nashukuru Mungu, lakini lengo letu la timu yetu ni kufuzu fainali.